Naam, tunazidi kusoma kwa kina riwaya ya Hidaya na wacha tukaendelee kusoma. Ilikuwa kawaida kwa Hidaya kumsaidia mamake kwa kazi za jikoni kila afikapo nyumbani jioni baada ya shule. Alipomaliza kufanya kazi ya ziada aliyopewa na walimu wake, Hidaya alimsaidia mamake kuosha vyombo na kupanga meza kabla ya kutazama habari kwenye runinga. Kazi hizo mbili alizifanya kwa zamu yeye na kakake aliyekuwa katika kidato cha pili. Hidaya alifanya kazi hizo kwa dadake bila kugombana wala kukosa kutimiza zamu yake. Aliamini katika usawa wa kijinsia na kugawanya kazi bila kujali kama ilitengewa mwanaume au mwanamke. Jioni moja alipofika nyumbani kutoka shuleni, alimpata mamake amejishughulisha jikoni kweli. Kabla aulize kiini cha pilikapilika zile, babake alifika. Mzee Matata alikuwa ameandamana na mzee wa rika lake aliyemjulisha kwao kuwa anaitwa Bwana Pesa. Wewe muite Bwana Pesa tu. Kwake pesa si tatizo. Akikufungulia sefu ya pesa zake uhesabu, utaumwa na vidole na mate kukauka. Ni rafiki yangu tuliyejuana tangu tulipotiwa jandoni pamoja, akaeleza mzee Matata. Huyo Bwana Pesa alikuwa Bwana Pesa kweli. Kitambi chake kilichomoza ungedhani alikuwa mjamzito. Alipozungumza, alikichezesha kwa madaha. Kadri alivyochezesha tumbo lake ndivyo alivyokishikashika kidevu chake. Ama kwa hakika alikuwa na machachari ya kumwacha mwenye mbavu mbovu ziumie kwa kicheko. Chakula kilipakuliwa mezani na familia nzima ikakusanyika kula. Kama kawaida ya wazee walitumia wakati huo wa chakula kuanzisha gumzo kuhusu maisha kwa jumla. Walijadili jinsi siku zilivyobadilika. Mzee Matata alieleza kushangazwa na jinsi umri wa kuoa na kuolewa ulivyosongezwa mbele. Mume wangu, siku hizi kuna mambo muhimu ya kuwashughulisha watu, akasema mkewe. Zamani zetu baada ya kula na kushiba ni basi. Hakukuwa na mengine isipokuwa kufikiria tutastarehe vipi. Mambo yamebadilika eti. Mjadala uliendelea kunoga huku kila upande ukishikilia kwamba ulikuwa ukisema ukweli. Hata chakula kilipomalizika, waliendelea kuzua hoja nyingine kuhusu mavazi. Sasa wataka kuniambia kwamba mambo yamebadilika mpaka watu wanaruhusu wanawake kutembea nusu uchi? Juzi nilikuwa katikati ya mji nikaona wasichana wawili waliokula wakashiba, walioumbwa wakaumbika, wakiwavutia vijana kwa mavazi yao yasiyokuwa na heshima, akadakia Bwana Pesa. Nakubali wanawake wa siku hizi wanajijadhilisha kwa mavazi yaliyo wazi, akajibu mama Hidaya. Mumewe akadakia, ndiyo maana basi hakuna tena ndoa, maana watu wanashiba kwa macho. Hidaya na kakake waliondoka na kila mmoja akaenda chumbani kwake kudurusu vitabu vyake, huku wazee wakiendelea na mazungumzo yao. Usiku ulipokuwa mpevu, Hidaya alizima taa na kulala. Siku mbili baadaye alipokuwa akitoka shuleni, Hidaya alilipita gari limeegeshwa karibu na nyumbani kwao. Alipokuwa analipita, honi ililia. Aliangalia ndani na kumuona Bwana Pesa, yule mzee aliyekuwa amekuja kwao nyumbani akiandamana na babake. Mbona wajifanya umevaa miwani ya mbao? Bwana Pesa akauliza. Samahani, sikuwa nimekuona, akasema Hidaya kwa upole. Shikamoo. Shikamoo ya nini Hidaya? Mbona wataka kunikomaza na hali bado ningali kijana? Akauliza huku akichekacheka. Karibu nikupe lifti. Pole kama nimekukomaza. Sikukusudia kukuudhi. Kama ni lifti, ninafurahia kutembea kwa sababu ni bora kwa afya, akasema Hidaya. Bwana Pesa alitoka nje ya gari lake na kumshika mkono Hidaya, huku akimvuta garini. Alihema na kumwangalia kwa shauku kubwa. Yaani wataka kuniambia hujaambiwa chochote kunihusu? Akauliza. Tafadhali naomba uniachilie mkono wangu. Sijaambiwa chochote zaidi ya kuwa ulishiriki na babangu katika ujana wenu, akatamka Hidaya.
Bwana Pesa aliuvuta mkono wa Hidaya na kuubusu huku akifurahia na kutaka kumvuta kwa nguvu ndani ya gari lake. Bila kujitambua, kama kondoo aliyeshikwa na kichaa, Hidaya alishika njia kwenda kwao nyumbani. Mlango ulipofunguliwa tu, alifululiza hadi chumbani mwake na kujibwaga kitandani kifudifudi huku machozi yakimtiririka. Mamake aliingiwa na wasiwasi na kumfuata huko akitaka kujua kilichosababisha mabadiliko hayo ya tabia. Haikuwa kawaida ya Hidaya kuingia nyumbani mwao bila kumsalimu. Naelewa unakaribia kuvunja ungo lakini kasi hiyo sijaiona miongoni mwa wasichana, akasema mamake. Hidaya alizidi kulia akikataa katakata kueleza kwa nini alikuwa na tabia ile ya ajabu. Alilia machozi ya kujaza kikombe kabla ya kumgeukia mamake na kumuuliza, "Mama, nataka uniambie ukweli bila kunificha. Juzi usiku mlizungumza nini kunihusu?" Mamake hakuelewa alichokuwa anaulizwa. Alimwangalia mwanawe kwa jicho la mshangao, asielewe alichokuwa anazungumzia. Hidaya alimtazama kwa jicho la kusaili akitafuta dalili ya uongo lakini hakuiona. Ndipo alipomsimulia mamake yote yaliyotokea kule njiani na kutaka aelezwe kwa nini akawa hivyo. Hayo labda ni mambo ya babako. Mimi sijazungumza chochote kukuhusu wala kuhusu huyo rafikie, akajibu mamake. Walipokuwa wakijaribu kupata jibu la kitendawili hicho, mlango ulifunguliwa kwa ghafla na kishindo. Yuko wapi huyo mjinga unayemuita mwanao? Mzee Matata akauliza kwa ukali huku ameshika mkwaju. Kulikoni mume wangu? Mama Hidaya akauliza. Anawezaje kunivua nguo mbele ya watu namna hii? Sasa mimi sina mbele wala nyuma. Sina pa kuutia uso wangu kabisa. Kwa taarifa yako, kuanzia dakika hii yatakuwa yale nitakayo mimi, iwe kwa heri ama kwa shari, akasema Mzee Matata huku akitetemeka mwili mzima kama kilele cha mnazi. Mkewe alimtazama asielewe kitu. Alimwacha abobokwe hadi hasira zake zimalizike. Baadaye alipokuwa ameketi barazani, ndipo alipotaka afahamishwe yote yaliyokuwa yakiendelea. Je, huyo mwanao unajua alivyomfanya Bwana Pesa? Amemkorofisha mwanaume wa watu kwa sababu eti alimshika mkono. Tangu lini iwe ni dhambi msichana akishikwa mkono? Mzee Matata akauliza. Leo Hidaya amekuwa ni mwanangu peke yangu, sio? Eh? Amefanya nini cha mno? Mama Hidaya akauliza. Mumewe alipandwa na hasira na kutoboa siri kwamba kumbe karo aliyokuwa anamlipia mtoto wao wa kiume katika shule ya upili ilitoka kwa Bwana Pesa. Pesa hizo alikuwa akizitoa kwa makubaliano kwamba alipwe kwa njia ya kuozwa Hidaya pindi amalizapo gredi ya 9. Mzee Matata alimwambia mkewe kwamba hakuona ubaya kwa mtu kuanza kufahamiana na mtu atakaye muoa baadaye. Nani aolewe na babu yule? Mama Hidaya akauliza. Wakiwa wanaendelea kuzozana, Hidaya alimkabili babake kwa hasira huku akiapa kutokubali kuolewa na mtu yeyote kabla hajakamilisha masomo yote. Baba, umekuwa ukiniambia siku zote kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Elimu tena ndiyo urithi pekee tulio nao kutoka kwako. Eti elimu ndiyo hazina isiyoweza kuibiwa. Vipi leo wataka niolewe kabla ya kukamilisha gredi ya 7? Akauliza. Shut up, wewe. Nani amekupa idhini ya kujibizana na mimi? Sitaki maneno ya kitoto. Eti elimu, elimu, elimu ukwaju. Wangapi wamesoma hadi vyuo vikuu na twawaona humu mabarazani wakitafuta kazi za kijungujiko? Baba tafadhali, naomba unisikilize. Elimu ni haki ya kila mtoto, awe mvulana au msichana. Hujui ni nani atakaye kufaa siku za usoni, akarai Hidaya. Isitoshe, kuolewa ni jambo linalokuja kwa wakati wake. Hivi sasa ni wakati wangu wa kusoma na nitakapokuwa nataka kuolewa, nitawajulisha wazazi wangu. Mzee Matata alimgeukia mkewe kwa hasira. Unaona Mayasa, mtoto wako umemtendekeza mpaka anafikia kunifundisha mimi kuhusu ninachotakiwa kufanya ndani ya nyumba yangu. Hii ilikuwa mara ya pili kwa Mzee Matata kumuita mkewe kwa jina lake.
Hata watoto wao hawakuwa wanajua jina hilo la Mayasa. Mara ya kwanza ilikuwa pale walipogombana karibu watalakiane. Mama Hidaya alikuwa ameripoti kwa wazazi wake kuhusiana na tabia ya mumewe ambayo alikuwa anaichukia. Alipoitwa mbele ya wazee, Mzee Matata alikasirika na kumtaja mkewe kwa jina, akisema ndiye aliyekuwa akidanganya kigaro cha wazee. Siku hiyo alimuita tena kwa jina lake, kuonyesha kwamba alilokuwa akizungumzia lilikuwa limemfika kooni. Acha mtoto akwambie ukweli bwana wewe. Ukweli ni kama upupu, huwasha. Lakini hatuwezi kuishi bila kuambiana ukweli ili tukikosea tutambue makosa yetu na tujirekebishe, akasema Mama Hidaya. Hakuna jambo kubwa linaloshinda elimu, hata elimu ya mtoto wa kike. Wanasema wasemao kwamba ukimsomesha mwanaume umemsomesha mtu mmoja, lakini unaposomesha mwanamke huwa umeusomesha ulimwengu mzima. Mzee Matata alipandisha na kushusha pumzi kama aliyepandwa na pumu. Hakuweza kuvumilia msuto ule. Mkewe naye alijifunga kibwebwe kiunoni na kumnyoshea kidole. Huendi kokote leo mpaka utuvumbulie maana ya kitendawili hiki. Eti wasema unataka kumuoza Hidaya wakati amebakisha mihula miwili pekee kufanya mtihani wa kitaifa? Hidaya ni mtoto mdogo ambaye hata akiolewa hatoweza kubeba mimba kwa usalama, akasema Mama Hidaya. Sasa ilikuwa fursa yake kuzungumza na kumwelimisha mumewe kuhusu faida ya elimu na hasara za kumuoza mtoto akiwa angali mdogo. Umemaliza kusema? Mzee Matata akauliza. Ama kwa hakika nyani haoni kundule. Wewe nilipokuoa ulikuwa na umri gani? Si ulikuwa msichana mdogo sawa na Hidaya? Mzee Matata alimwambia mkewe. Nimekueleza awali kwamba hizo zilikuwa zama zetu. Zama zimebadilika. Siku hizi mambo huenda kwa wakati. Hatuwezi kumpa mtoto wetu madhila tuliyopitia sisi kwa sababu eti alitukuta, akajibu Mama Hidaya. Mzee Matata alisikiliza kwa machungu maneno yale yaliyomfuma kama mkuki wa sumu. Hatimaye maji yalipozidi unga, alitoka nyumbani akiwa na hasira tele na kutokomea kusikojulikana.